Tunataka wanasiasa wafanye mikutano kulingana na sheria, wafanye mikutano yao kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni. Lakini usiku hatutakubali, kwa sababu tumeona hiyo itaongeza uhasama, itaongeza wasiwasi, itaongeza kutokuwa na usalama, itaongeza ujambazi. Kwa sababu tunasikia watu wanasema wanafanya house to house, lakini wafanye mchana basi house to house. Lakini house to house usiku haitakuwa vyema, kwa sababu itabidi asindikizwe na watu wengi. Huyu mwanasiasa hawezi kwenda peke yake, lazima asindikizwe na vijana wengi. Sasa hatuwezi kutofautisha wale waharamia ni kina nani, maharamia ni kina nani, na wale genuine supporters wa huyu kiongozi ni kina nani. Na pia tungewaomba wenye magari ya uchukuzi kama matatus na mabasi wasibandike posters zao, kwa sababu kukiwa na uhasama, mwananchi anayesafiri hana hata, hana habari kuhusiana na siasa zinavyoendelea, atachukuliwa vibaya. You are forcing a member of the public to suffer pressure of politics when somebody was just traveling. So kama ni gari ambalo linaenda kwa campaign, lifanye campaign, lakini matatu ama tuktuk inayobeba abiria, sasa mwenyewe atapata hasara, kwa sababu kuna watu watakataa kuingia hapa, wengine watakataa hapa. Kukiwa na msongamano barabarani, anazomewa mtu, anafanyiwa nini. So tungependelea kwamba transport iwe generally neutral. Serikali bado inaendeleza ule mradi wake wa kazi mtaani, na tunatarajia hao vijana, kando na ile kazi watakuwa wanafanya kusaidia kung'arisha makazi yao, pia watakuwa ni mabalozi wa amani. Kwa hivyo tunatarajia kwamba watazungumza na wenzao, kuwaonyesha mfano mzuri, watafundishwa, watapartner na watu wa NCIC kuweka amani na kujenga amani hadi wakati ambapo utafanya uchaguzi, hata baadaye. Kwa hivyo tunaona hiyo habari lazima imfikie mwananchi, na kama kuna tashwishi yoyote wasiwe na wasiwasi wa kumpigia polisi ama chifu ama mtu yoyote wa usalama simu ili hatua ya kufaa ichukuliwe.